Akili kadhaa inakuwaje my brother?
Kadhaa background.
Bango ni kubwa hapo nyuma.
Niambie mwanangu, kama kawa mzuka mzuka ile ile
Uko poa? Aisee, naona birthday imekuja na mizuka mingi sana. Birthday imekuja na mizuka mingi sana my brother.
hatari, tuna basti tu, maelekezo tuna basti
Na basi naona watu wamejaa sana wanakusubiri kwa hamu.
muda bado kabisa, hawa hawajajaa, wanakuja mara tatu kama hao. Tuna basti Kigamboni leo.
Hii ni birthday ya pili ambayo naona Ommy Crazy anaifanya kwa ukubwa. Ilifanyika Element mwaka jana, hii ni The Camp Joint Kigamboni. Naona ni kwa ukubwa zaidi. Hebu zungumza kidogo.
Hii birthday kama ya sita kwa ukubwa hivi. Hii ni birthday ya sita, sio ya pili. Namshukuru Mungu kwamba watu wanaelewa kwamba kila inapofika mwezi wa saba lazima kuona party kubwa, crazy birthday party. Lakini mwaka huu umekuwa tofauti, mwaka jana ilikuwa tofauti kidogo. Nilifanya pale Element, lakini tulikuwa tuna party, tulikuwa hamna show, hamna nini. Lakini niliamua kuitofautisha hivi. Kwa hiyo sasa nikaona wanangu mwaka huu lazima wafurahi.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi wasanii kama wote hivyo.
Sawa. Naona watu wamekuja kuenjoy birthday hii. Unatimiza miaka mingapi watu wangependa kufahamu? Na umekuwa upendi sana kuweka umri wako wazi bwana Ommy Crazy. Kwa nini?
Maelekezo hawezi kusema miaka yako bwana, hatuwezi kubasti miaka.
Okay.
Ila kwamba tunashukuru Mungu miaka inazidi kwenda, tupo hai, tupo salama na wanetu tunaweza kuwarusha, hicho ndio kikubwa.
Umeenda.
Tuna basti.
Uko kwenye tasnia ya burudani muda mrefu sana. Hebu zungumza kwa upande wenu ma DJ, unaonekana ni DJ ambaye unajibrand zaidi ya ma DJ wengine. Ma DJ wengine wana nini cha kujifunza kwa mtu kama Ommy Crazy? Kwa sababu naamini kuna wengine hawataki kujifunza lakini inabidi wajifunze.
Kujifunza huwezi kumlazimisha mtu ajifunze. Sawa eh? Kujifunza huwezi kumlazimisha mtu ajifunze, lakini kama naona umuhimu wa kufuata nyayo za kwa mtu aliyomtangulia katika career yake ni vizuri zaidi. Hata mimi wako Mabloni niliwaona wamefanya mpaka wamefika mbali, kama vile Majay ukichukulia kwa DJ, lakini leo hii ni bosi, ana clubs, ana radio, ana TV, maisha yanaenda. Kwa hiyo DJ ni kitu kikubwa ukifanya kwa akili yako wewe, unachokifanya wewe, amini, kujifunza, kwenda mbele, kuweka nidhamu kwa watu, kuishi na watu vizuri hivyo. Kama hivi naishi na watu huku mbali, ujue mzee Kigamboni Kibada. Nimesema kila mtu Ommy Crazy why birthday Kigamboni Kibada? Ngamba no, nafanya Kigamboni sababu Kigamboni wana support sana. Hii is a camp joint, Ommy Crazy mchango wangu hapa huko asilimia nyingi sana, hamna mtu asiyojua. Yaani tulianza hapa hamna kitu kabisa, lakini mpaka leo Kigamboni Kibada watu wanavuka wanakuja the Camp Joint, na Ijumaa nyingi sana wanapiga hapa. Kwa hiyo wanangu nikaamua nije kusherehekea nao birthday, nikawachukua wanangu wa mjini waje huku na wawaone.
Ya, nimeona umejaa.
Na wanakuja wote, wasanii wote niliowaambia watakuwepo, watakuwepo kila mtu. Kwa hiyo show itafanyika kubwa sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Muda kama sasa hivi saa 6 ndani kumejaa, nje kumejaa, yani tuna basti.
Naona mpaka mama maelekezo ameyafuata bwana.
Maelekezo. Birthday yangu unajua mimi tarehe 7.
Okay.
Tarehe 7 kwa nikaamua kusherehekea na familia na mama yangu.
Ndio.
Na hizi ni blessings zake vile vile, anafurahi, maelekezo yafuatwe na kweli watu wamefuata maelekezo.
Naona ya.
Tuna basti leo Kigamboni.
Sawa, nimeona ukaribu wako na wasanii. Zungumza kuhusiana na ukaribu na familia ya WCB. Nimeona mpaka interview. Ni tofauti kidogo kuona DJ anapatiwa nafasi kwenye interview kuweza kufanya interview kuzungumza kuhusiana na show zake na vitu vingine.
Lazima ufanye hivyo kwa sababu mimi nimesupport wasanii wengi sana. Yaani kuanzia Mondi, mimi pia na mchango wangu kwa Mondi. Sha support sana magoma yote unayojua. Wale wasanii wake wote wanatoka na waona. Yaani mchango wangu mkubwa sana. Kwa napokuja jambo langu ambao mimi niko nje, niko Marekani, ningekuwepo kwenye birthday yako, lakini support yangu mimi nitafanya matangazo, nitafanya kila kitu, hiyo ni support. Na wasanii wote niliowaita wanakuja wanajua support yangu kwao. Kwa hiyo tunasapotiana, ndio tunavyoishi. Naona siko media lakini wananisupport. Sasa hivi siko media, niko na kama Ommy Crazy, lakini wanajua magoma yanalia wote nilipo. Na ngoma nisipopiga Ommy Crazy bado hajaenda mjini. Yeah.
Tumeona pia ukifanya ngoma na baadhi ya wasanii wenzako, hii inazidi kutengeneza umoja wenu. Ngoma nyingine lini Ommy Crazy?
Unasema?
Tumeona ukifanya ngoma na baadhi ya wasanii, yani ngoma ambazo Ommy Crazy amewashirikisha wasanii wengine. Zinakuja lini hizo pia?
Ipo nimetoa ile nganganga, lakini kuna ngoma zingine pia zipo kibao hapa katikati, mambo yalikuwa mengi. Nchi ilikuwa na majanga majanga manini, kwa hiyo ibidi kaa tuchill. Lakini magoma mengi nisha rekodi. Soon baada ya stage tunaachia magoma yetu.
Okay, sawa. Shabiki ambaye hajafika bado The Camp Joint unamwambia nini? Wewe ushatia hapa.
Maelekezo tuna basti, Ommy Crazy yuko hapa, kwa hiyo watoto wasogee, kila mtu amjuza na mwenzake, Crazy kashafika, wasogee tu basti, wasanii wote wako hapa, niko naye Mitego, Mario, Kinata MC, Mzua Bwaxi, Yan Dar es Salaam, Whozu, Kayumba, wasanii wengi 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 wengi.
Usiniambie umetengeneza keki ya kuwatosha watu wote hawa.
Keki ni kubwa, keki ni kubwa. Kwa hiyo kila mtu ataenjoy. Maelekezo. Tuna basti. Twende tuingie ndani, twende tuingie ndani.
That's.